Sasa huyo unamzimia umeme mchana kwa sababu anauza skilimu tu.
Ndio mimi nachoshangaa hicho.
Rombao unajua hiyo wewe.
Alafu
Sasa unazimaje umeme mchana?
Salama hapo jamani.
ah, salama bwana, kwema.
Vipi wewe? Vipi mbona mbali?
Naenda huku bwana.
Ah, asante bwana, karibu bwana.
Ah bwana, tutakutaka bwana.
Karibuni chai bwana.
Ah, asante.
Asante.
Ndio hivyo bwana ndugu yangu, wanazima umeme.
Bwana, huyu alipita hapa habari zake unazo?
Huyu bwana? Hapana.
Yule bwana juzi mpelekwa kesi mahakamani. Anajiita yatima eti hadi leo miaka 45.
Yatima miaka 45.
Yatima miaka 45. Mimi ndo nimeshangaa.
Lakini nategemea unajua.
Inategemea ni mtu ana watoto, ana ndugu zake wana gari wako vizuri, anajiita yatima nini?
Unajua mtu ana miaka 45 akiwa anaishi nyumba ya kupanga, huyo ni yatima.
Kwa sababu gani? Una maana gani kusema?
Sasa miaka 45 yote unafanya nini kwenye nyumba za kupanga kama sikuitwa mchawi au yatima?
Nalo neno ya. Au babake alikuwa mvivu hana viunga.
Sababu anapata, sio shilingi, unajua shilingi 100 sio ndogo.
Nasikia kaachika yule jamaa.
Katika. Bwana.
Kaachika.
Wakina baba, habari zenu?
Namshukuru Mungu. Sijui wewe.
Ah, salama tu.
Ndio.
Nilikuwa jamani, naomba kuuliza kwa mzee Juma Kondo.
Mzee Juma Kondo.
Hapo kwenye shughuli hapo.
Kwa shughuli umefika mamangu. Kwa Mzee Juma Kondo mamangu hapa. Pita chochoro hii, kata kushoto hapo. Tembea mbele utakuta kuna bango jekundu, bendera jekundu kama nani hivi. Vijana cheche za mpira usiogope. Ukifika mbele utakuta kuna turubai hapo ndo ameweka. Sikuna muhaya leo akashamse. Ndio hapo hapo mamangu. Umefika mama. Asante mama, karibu tena.
Ah, leo kapata watu mzee. Kwa hiyo mimi bwana mna kitu kinachonichukiza. Bwana, nyumba za kupanga zinauzi sana.
Alafu utakuta nyumba kupanga nyingine hazina dari, kila mtu analala ndani kama kanywa supu ya konokono, ana koloma hata tu kalipa anakulipia nini yote nani huyu.
Unajua mimi kinachoniuma mimi swala la umeme. Eti ukiuliza eti wao wanatoa hela umeme usiku ndo wanatakiwa waje kuwasha umeme. Sasa mchana nyinyi mnafanya kazi gani wakina mama?
Watakuangalia sisi wenyewe.
Sisi
Eti yo misteri kwa zamani.
bwana, umemwelewa?
Ni eti na shadata. Unaweza kasikia.
Maisha bwana.
Unaweza kasikia alikuwa bandari ashapigwa chini. Jamaa si unajua anaendelea kutumbua japokuwa yupo kimya. Sasa hapa mimi hapa napiga mbili hapa.
Piga.
Sawa.
Nyie vijana. Kwa mzee Kondo ni wapi hapa? Kwa mzee Juma Kondo ni wapi maeneo haya?
Kwenye Makondo? Sasa unatakiwa upite.
Wewe unataka kumpeleka wapi mzee wa watu huko? Unataka kumpoteza mingi. Huko ndo kwa mzee Juma Kondo. Baba, kwa mzee Juma Kondo sio kuna shughuli leo? Kwa mzee Juma Kondo njia hii hapa hii. Hii unatembea nayo mbele kuna reli. Utatambuka utapanda mbele kidogo kumeandika mbwa mkali. Kuna kama kijigereji utavuka mbele kuna kiwanja. Kuna watoto kitu tu hapo kwa Juma Kondo.
Niulize tena? Si uniambie tu nyumba fulani.
Ndio kuna nyumba panda kushoto hapa pale.
Muda tunaangalia muda.
Sawa mzee wangu.
Unaenda moja kwa moja bwana.
Mwana baya lake hilo.
Sawa sawa. Maki jamaa, unajua kasimama mara kwanza nimwangalia hapa.
Dawa jeuri kibri.
Ah, anakutana na mziki wa Tiger huko mbele ya safari huko.
Kwanza aulize hapa reception. Maana wazee tunakuja wastaarabu. Twende bwana.
Tabia yake.
Kula kwanza hapa.
Mbwa. Mbwa. Kuna mbwa kule.
Wanafugwa hao.
Sasa hii hapa inakuja hapa.
Sawa.
Jamani kuna mbwa, mimi naamini kuna mbwa kule. Mnaambiaje kuna mbwa kule mliponiambia niende?
Wewe si umeenda kwa mzee Juma Kondo kwenye shughuli?
Ndio.
Si umeelekezwa? Nenda huko.
Jamani, za saa hizi.
Salama mama.
Salama, vipi hali mama?
Ah, salama kwa kweli jamani, nimesahau jamani, vichochoro vimenipoteza. Nilikuwa naelekea kwa mzee Juma Kondo.
Sasa mama hapo utapotea jina kati ushafika. Na chochoro hiki hapa. Nenda moja kwa moja. Pale mbele pale kuna kileft kidogo hivi hapa. Kushoto pale. Ehe, nyosha moja kwa moja utakuta kuna turubai hapa. Si una shughuli leo? Ah, basi ndo hapo hapo.
Ndio. Basi na nyie msikose.
Wewe mama, subiri kwanza. Ni sema niambia kuondoka kwa mzee Juma Kondo.
Wapi?
Ah, tafadhalini bwana, msimwambie si huku.
Ah ah. Huku kwa Juma Kondo ni kwa watu wastaarabu kama hawa. Na huku kwa watu viburi kama nyinyi.
Kama nyinyi.
Umekuja hapo umetunyali afu muondoka zako. Alafu unakuja tena wewe wewe. Sisi wewe wewe au?
Dawa meno hiyo.
Dada mama naenda tunakuja baadaye huko.
Ah mama,
Kwa hiyo subiri ni kwanza.
Bwana.
Kwa nyinyi mmejisikia raha mimi kunipeleka kwenye mbwa.
Hujaelewa Kiswahili tunasema hivi.
Eh.
Kwa mzee Juma Kondo ni kwa wastaarabu wenye kujua ubinadamu. Kwa wale kibri wale kama wanaendesha gari afu wanasalimiwa washushe wao kioo wafuate wao wa miguu ndio huko.
Ndo huku.
Ah.
Dawa ya meno hiyo nimekwambia.
Twende.
Nenda.
Ah, subiri basi. Hapa hapa game ichezeke hapa.
Wewe nani?
Kwa nini?
Wewe nani?
Wewe unasemaje?
Ah, nyinyi hapa mnasema
Wewe utamzo.
Wewe wewe bwana wewe.
Achia kete, achia kete. Nini? Achia kete.
mimi mwenye vichwa navyo vile vile. Eh, sasa hivyo, sasa mimi nakupa. Mimi nakupa.
Kulamua usio na kifundo ni sawasawa na kuishi ukweni bila kuimbiwa nyimbo za mafumbo.
Eh?
Enyi kizazi cha msingi penenge, na ya nini kuvimbiana vichwa wakati mjini siku hizi mtaji ni mwenge? Ama kweli mashairi ya Karapina hayafanani na ya Pima Wenge.
Eh?
Pima Wenge.
Pima wenge?
Nini kinachowafanya mgombane na kuvutana vutana mchana wa jua kali kama huu? Nini?
Mimi nimetoka zangu huko, nimekuja hapa mimi nikawauliza kwa mzee Juma Kondo wapi? Wasinipeleke huko kwenye mijibu ya kitu gani? Kuna mbwa kama kima cha ng'ombe huku. Sasa mimi naambia vipi hawa? Kwani mnanipeleka huko wananibishia.
Mpenzi wake.
Mimi sibali bwana, mtanielekeza kwenye mbwa bwana.
Sikia mzee wangu, sikia, sikia. Huyu kaja hapa kwanza, kaja hapa sisi katunyari. Umeona kama dakika mbili afa kapita zake.
Sana.
Akarudi tena, hajatusalimia, anaanza ti oya oya oya. Sisi oya oya sisi. Katona
Muda.
Kwanza hapa reception hapa.
Muda.
sisi wauni.
Ama kweli matendo waliotenda Wazuvendi leo ndio yamekuwa matendo ya msingi, na yeyote aliyezaliwa Uswahilini ni lazima atakuwa anaujua kucheza mchezo wa bampingi. Enyi kizazi cha maneno kuntu, amini amini nawaambieni tena, niaminini sana nawaambieni, bibi kaja bwera tumbo kalisokota katumbaku bwira bwira bwira.
Bwila bwila.
Bwela bwela.
Kichwa cha mchina hakifanani na cha mgogo, japokuwa wote ni wafupi. Na kaptura la Hashim Thabiti siku akimpa Mruguru, basi atakwenda kulishonea suti. Kesi ya Bwana Heri. Hakimu Bwana Heri, mshtakiwa Bwana Heri na mshtaki ni Bwana Heri. Hapo patakuwa na heri.
Kesi ya Bwana Heri.
Kile kiatu cha mwisho kilikosewa ile namba.
Kesi cha mwisho.
Nimekosewa namba.
Sasa kama kiatu cha mwisho kimekusiwa namba anamaanisha nini? Embo, mbuzi wa Bwana Heri.
Mbuzi wa Bwana Heri.
Shamba la Bwana Heri.
La Bwana Heri.
Nini heri?
Heri.
Sasa itakuwa heri tupu.
Bwana, nenda kabla hajakuwa shari.
Bwana, nenda kabla hajakuwa shari.
Hebu acha kete.
Embo acha kete.
Nini?
Acha kete.
Nini?
Unataka kupasuka?
Unataka kusemaje bwana?
Nyinyi nataka kusemaje?
Acha kete.
Siachi.
Hivyo unajua nini?
Acha kete.
Wow!
Acha wewe.
Nini?
Hebu achia.
Hebu acha bwana.
Tapiga mimi. Jinga nini? Naenda kwa mzee Juma Kondo kula ubwabwa.
Tunaomba kete. Unajua kwenye maisha hakuna kitu kibaya kama kufanya mazingaombwe. Moshi unavutia mdomoni unatolea puani.